Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya kutengeneza ndoa au uchumba uliovunjika. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ishara chanya sita kwamba aliyekuacha kwa dharau yupo anakufuatilia na bado ana uhitaji wako. Nikiwa na maana gani? Inawezekana umeachana na mtu ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, lakini haujui kama bado anakuhitaji. Sasa ukiona haya yanaendelea, jua hata kama amekuacha kwa dharau, lakini mtu bado anaumia juu yako na anakuhitaji. Cha kwanza, bado anakufuatilia kikawaida na hata mitandaoni. Yuko tayari kufuatilia status zako, yuko tayari kufuatilia maisha yako, mwenendo wa maisha yako. Muda mwingine unapokaa anakufuatilia kwa siri. Utasikia watu wanakuambia mbona mtu fulani bado anakufuatilia, lakini kihalisia hataki kujihusisha na wewe, lakini anafuatilia kila hatua ya maisha yako chini chini. Ukiona vile bado ana interest na wewe na hajawa tayari kukuachilia. Lakini cha pili ni kama mliacha hisia nzuri au bado mna kumbukumbu chanya juu ya yale mahusiano. Ni watu mlioachana, lakini yaliyowatenganisha bado nyuma yake ilikuwepo kumbukumbu nzuri. Bado mlipoachana mlikuwa ni watu ambao mliwahi kufanya mambo makubwa mazuri ya kuvutia na ya kujenga historia pamoja. Sasa ukiona mambo mazuri yalikuwepo hata kama mlikuja mkaachana, jua hayo hayo yatakuwa ni kivutio kikubwa cha ile ndoa au yale mahusiano kurudi pamoja kwa muda mfupi. Lakini tatu ni hataki kutoa taraka au anajizungusha, hataki kabisa. Inawezekana baada ya kukuacha unamlazimisha, basi nipe taraka yangu. Lakini mtu ambaye yuko reluctant, hataki kabisa, hataki kutoa taraka, hataki kuonesha amekuacha, mtu yule ina maana ni mtu ambaye bado yale mahusiano anayahitaji. Lakini cha nne, anatafuta msaada, labda ushauri, labda maoni kwa watu mbalimbali, kwa washauri mbalimbali juu ya mahusiano yenu. Akiwa bado anafanya hayo, jua bado anakuhitaji. Lakini cha tano ni bado anajihusisha kwenye ishu za kifamilia, labda bado anawatunza watoto, labda bado anakuhudumia, muda mwingine atakupa huduma, bado yuko tayari kujihusisha kwenye mambo ya kifamilia, labda ni chakula cha pamoja, labda ni gathering au mikutano tofauti tofauti au vikao tofauti tofauti. Ukiona bado anafanya hayo hata kama umeachana, jua ni mtu ambaye bado hajaondoka, bado anakufuatilia, bado anakuhitaji. Lakini sita, anaonesha kujali na kuguswa pale mambo mabaya yanapotokea au mambo fulani fulani yanapotokea kwenye maisha yako au watoto wako. Ukiona yuko ni mtu ambaye anaonesha bado kujali na kuguswa, hata kama anasema kila mmoja aishi maisha yake, usinifuatilie, au kila mmoja, ni kweli ametengana na wewe, lakini anaonesha kujali, anaonesha kuguswa juu yako. Jua ni mtu ambaye hata kama anaonekana kimwili ameondoka, lakini bado kiroho, bado kifikra, bado yupo. Ukiona hivyo, jua ni mtu ambaye hajaondoka bado. Sasa tuna vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia, lakini pia tuna ushauri ambao tutakusaidia. Tuna uzoefu zaidi ya miaka 12 sasa. Watu wengi ambao wametutafuta, tumewapa ushauri, tumeongea nao, wamepata matokeo kirahisi. Na wewe nakupa uhakika unaweza kumrudisha ex wako kirahisi, unaweza kupona maumivu ya mapenzi, unaweza kutengeneza ndoa yako hata kama talaka imeshatolewa. Unaweza kurejesha kila kitu kilichopotea kwenye maisha yako kirahisi sana. Kumbuka duniani hapa unaweza kuvutia, unaweza kuwa nyota. Unachohitaji ni maarifa sahihi na mbinu sahihi, lakini pia na ishara sahihi za kufanya ili upate matokeo. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.